Nasikia watu ukiandika kitu anabisha, anakwambia hii bid'a nini? Shirki. Na Mtume kasema min sunnati, sunna zangu mimi, khulafai rashidun, hao makhalifa wane. Khalifa wane mmoja wapo si Sayyidina Umar. Kaandika Kiswahili kombe, wala tuogope, tunasema hatufuati maneno ya watu. Tunapata sira ya Mustafa alayhi salatu wassalam, kama wale baadhi ya watu wanaosema tarawehe hakuswali Mtume, kaizidisha Sayyidina Umar. Uongo mtupu. Mtume katoka, mnajua, siku tatu baadaye akasema hapana, itakuwa fardhi nikija kila siku. Hapo kuja Sayyidina Umar akaweka jamaa, akamwambia Sayyidina Ubay bin Ka'b waswalishe kwa msikiti umejaa. Akasema ni'mal bid'atu hadhihi, neema hii bid'a nzuri. Na ukirudi nyuma, yeye Mtume kashampa kibali kabla hajafa, kasema sunna zangu makhalifa wangu. Shekhe, ewe waje darasani kidogo tuwafundishe sunnati khulafa rashidun. Kuandika kombe halali au jina la Kiswahili? Sinaandika funa kunywa, na Mtume kaandika, kasoma, kasomea watu, nimekwambieni. Na kuchukua ujira kwa mtu uliomsomea Qur'ani halali. Itaona kama nimetoka kwenye mada. Nimekumbuka hapa kutokana na aya zinavyokwenda. Ukamwambia mtu na kuandikia wala yuflihu sahirun wala yuflihu sahiru haithu ata, anipe 2000. Hapana baba,